Topic namba 69. Sanaa ya vita, kushambulia kwa mkakati. Habari Global Pioneers. Nafahamu kwamba wengi wenu mnaweza kupata changamoto kuelewa mkakati wa Core Team na mkakati wangu wa ushindi wa pamoja. Hata hivyo, naamini tunaweza kuelewana vizuri sana. Kwa kushirikiana na mkakati wa Core Team, mbinu yangu inaweza kutufanikisha sana. Ninatambua kuwa inaweza kuwa vigumu kwa pioneers wote kuelewa kikamilifu mkakati huu, hasa kwa sababu umeundwa kwa ajili ya kamanda. Sio rahisi kwa askari wa kawaida kuelewa na huenda si vyema kufichua vipengele vyote. Kwa hiyo, ningependa kushiriki maarifa fulani kutoka kwa jenerali na mtaalamu wa mikakati wa China, Sun Tzu. Ikiwa utaweza kuelewa ni vyema, ikiwa hutaweza pia ni sawa. La muhimu ni kusikiliza na kufuata mwongozo uliotolewa. Kushambulia kwa mkakati. Mwandishi Sun Wu. Sun Wu anaheshimiwa kama Sun Tzu, pia anayejulikana kama mtakatifu wa kijeshi na mwalimu wa mikakati ya kijeshi kwa vizazi vyote. Anachukuliwa kama mwanzilishi wa sayansi ya kijeshi ya Mashariki. Kitabu chake Sanaa ya Vita ndicho kitabu cha kijeshi cha Kichina kilichoandikwa mapema zaidi kilichopo hadi leo. Kitabu hiki kinafafanua sheria za kushinda vita, kanuni za kimkakati, mbinu za uwanja wa vita na mbinu za vifaa vya kijeshi. Kina maudhui tajiri na maandishi mafupi. Kinasisitiza hatua za kijasiri katika vita na jinsi ya kushughulikia hali halisi. Kimejaa mawazo ya dialectics. Kanuni zake za msingi zimetumika sana katika nyanja mbalimbali za jamii na uchumi kwa vizazi vilivyofuata. Kimefasiriwa katika Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kijapani na lugha nyingine na kimekuwa na athari kubwa kwa vizazi vilivyofuata. Sun Tzu alisema, kwa ujumla, katika vita sera bora ni kuchukua hali ya adui ikiwa salama na kamilifu na si kuiharibu. Kuwafanya majeshi ya adui ya salimu amri kikamilifu ni bora kuliko kuyaangamiza. Vivyo hivyo, kuchukua kikosi, kampuni au kikundi cha watu watano kikiwa salama ni bora kuliko kiharibu. Kwa hivyo, kupigana vita 100 na kushinda kila moja si jambo la busara zaidi kufanya. Kuvunja upinzani wa adui bila kupigana ndilo jambo bora zaidi. Kwa hivyo, sera bora katika vita ni kuvuruga mkakati wa adui. Ya pili bora ni kuvuruga ushiriano wake kupitia njia za kidiplomasia. Ya tatu bora ni kushambulia jeshi lake uwanjani. Sera mbaya zaidi ni kushambulia miji iliyozungushiwa ngome. Shambulia mji wenye ngome tu ikiwa hakuna mbadala, kwa sababu inachukua angalau miezi 3 kuandaa vifuniko na magari yaliyolindwa na kuandaa silaha na vifaa muhimu, na inachukua miezi mingine 3 kujenga vilima vya ardhi ili askari waweze kupanda kuta. Kamanda anayepoteza subira huamuru askari wake washambulie kama siafu wanaosongamana, na matokeo yake ni kuwa theluthi moja ya watu wake huuawa na mji hubaki haujachukuliwa. Hivyo ndivyo janga la kushambulia miji yenye ngome inavyokuwa. Kwa hiyo, anayejua sana vita huangusha jeshi la adui bila kupigana. Huchukua miji ya adui bila kuwashambulia. Hupindua ufalme wa adui bila kuendesha shughuli za muda mrefu uwanjani. Kwa kutumia mkakati kamilifu na salama, hushinda ushindi kamili bila kuchosha askari wake. Hii ndiyo mbinu ya kushambulia kwa mkakati. Kwa hivyo, sanaa ya kutumia majeshi ni unapomzidi adui kwa idadi mara 10 mzingire, mara 5 mshambulie, mara 2 mgawanye, na ikiwa idadi yenu ni sawa, simama naye uso kwa uso. Ikiwa mmepungua, rudini nyuma. Ikiwa hamwezi kumshinda, jaribu kumkwepa. Maana haijalishi ni vipi kikosi kidogo kinaweza kupigana kwa ukaidi, hatimaye lazima kife mbele ya nguvu kubwa na kushindwa. Kamanda ndiye ngome ya nchi. Uwezo wake wa kivita unaweza kuifanya nchi kuwa imara. Udhaifu wake unaweza kuifanya kuwa dhaifu. Kuna njia tatu ambazo mtawala anaweza kuleta janga kwa jeshi lake. Moja, kuamuru jeshi lake kwa kubahatisha kuendelea mbele au kurudi nyuma wakati ambapo halipaswi, hivyo kuzuia mpango wa jeshi. Mbili, kuingilia utawala wa jeshi wakati hana ufahamu wa mambo yake ya ndani, hivyo kusababisha mkanganyiko miongoni mwa maafisa na askari. Tatu, kuingilia maagizo ya maafisa bila kujua kanuni kwamba jeshi linapaswa kutumia mbinu tofauti kulingana na hali tofauti. Hii itasababisha shaka akilini mwa maafisa na askari. Jeshi likiwa na mkanganyiko na mashaka, majirani wa adui watachukua fursa hiyo na kushambulia. Hii itavuruga jeshi na kusaidia adui kushinda. Kwa hiyo, kuna mambo matano ya kuzingatia katika kutabiri ni upande gani utashinda, ambayo ni upande unaojua wakati wa kupigana na wakati wa kuepuka utashinda. Upande unaojua tofauti kati ya kuongoza jeshi kubwa na jeshi dogo utashinda. Upande unaokuwa na umoja wa nia kati ya maafisa na askari wake utashinda. Upande unaoingia vitani dhidi ya maadui ambao hawajajiandaa ukiwa tayari utashinda.
Na upande wenye kamanda mwenye uwezo asiyeingiliwa na mtawala utashinda. Kwa kuzingatia mambo haya, mtu anaweza kutabiri ushindi katika vita. Kwa hivyo nasema, mjue adui yako na ujue mwenyewe, na unaweza kupigana vita 100 bila hatari. Ukimjua adui lakini hujijui mwenyewe, utakuwa na nafasi sawa za kushinda na kushindwa. Ukiwa hujui adui wala hujijui mwenyewe, utashindwa katika kila vita. Haya yaliyo juu ni sehemu ndogo tu ya Sanaa ya Vita. Ina sura 13 na nawashauri pioneers, hasa viongozi, waisome.